Wiki hii rapper Kanye West amekuwa gumzo nchini Marekani, na hii ni kutokana na mfululizo wa tweets ambazo amekuwa akiziweka katika akaunti yake akielezea namna ambavyo alivyodhamiria, alivyopania kuvunja mfumo wa muziki wa Marekani ambao unawanyonya zaidi waimbaji wenye asili ya Kiafrika, yani African Americans. Sasa anasema kwamba ni muda umefika wasanii wamiliki masters zao. Na hizi masters maana yake ni kwamba unaposainishwa na record label unakuwa hauna maamuzi kuhusiana na nyimbo zako, kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo zimetolewa chini ya lebo fulani, au kuna mchongo labda nyimbo zako zitumike katika movie ama vitu kama hivyo. Hiyo pesa si kwamba inakuijia wewe mwenyewe direct, hapana. Hiyo pesa inapitia kwenye lebo kwa sababu ndio wanaokumanage na ndio waliokusainisha, halafu wao ndio wanaamua kutokana na mkataba ulivyo wewe upewe kiasi gani na nini. Kwa hiyo mara nyingi sana masters ukiwa hauna uwezo wa kumiliki ni kwamba unakuwa mtumwa wa hiyo lebo, kwa sababu kiukweli hauwezi kuwa na nguvu, kwa sababu sio kitu ambacho unakimiliki mwenyewe. Kwa hiyo anasema kwamba atapambana kwa kadri awezavyo kuhakikisha kwamba wasanii akiwemo yeye mwenyewe wanamiliki masters zao. Kuna tweet hii hapa ambayo aliandika, I need to see everybody's contracts at Universal and Sony. I'm not gonna watch my people be enslaved. I'm putting my life on the line for my people. The music industry and the NBA are modern day slave ship. I'm the new Moses. Kwa hiyo anasema yeye ni Musa mpya, atahakikisha kwamba anahitaji kuona mikataba ya wasanii mbalimbali katika lebo hizi kubwa kama Sony Music pamoja na Universal Music Group. Na yeye kupitia Twitter aliweka mikataba yake takriban 10 na lebo hii ya UMG kuonesha jinsi ambavyo mkataba wake ulivyo. Na kuna producer ambaye anaitwa Hit-Boy, yeye aliwahi kufanya kazi na Kanye West, na Hit-Boy sasa hivi ametengeneza nyimbo katika album yote ya Nas ambayo inaitwa King's Disease, lakini pia album ya Big Sean ametengeneza nyimbo karibia zote pia kwenye album hiyo. Kwa hiyo yeye ali screenshot hiyo tweet ya Kanye West akasema hiki ambacho alimtupia shutuma kidogo Kanye, lakini alimtetea kama alimuunga mkono hiki ambacho anakisema. Akasema, I haven't been a fan of Kanye on a personal human level since he told me face to face he stopped picking my beats because I worked with Beyonce. This is after I produced Niggas in Paris, Click and a myriad of other songs. Kwamba aliacha kuwa shabiki wa Kanye baada ya Kanye kumwambia kwamba hatafanya kazi naye tena ama hatachukua beats zake kwa sababu amefanya kazi na Beyonce. Na hii ilikuwa ni baada ya kutengeneza nyimbo kama Niggas in Paris ambayo ni wimbo wa Kanye na Jay-Z, Click pamoja na nyimbo nyingine. Anasema projects for him and his label Good Music in 2 years I was signed with them, kwamba alifanya kazi na Kanye kupitia Good Music kwa miaka miwili. Na akasema kwamba pamoja na hivyo tweet hii ambayo Kanye aliweka ina ukweli na anakubaliana nayo. Na akasema wanasheria takriban watatu ambao alifanya nao kazi wakasema kwamba mkataba alionao yeye na hawa UMPG ambayo ni Universal Music Publishing, mkataba alionao ni wa kinyonyaji sana kuwahi kutokea, yani miongoni mwa mikataba mibovu kabisa kuwahi kuiona wao. Na asema amesaini na hawa tangu akiwa na umri wa miaka 19 na sasa hivi ana miaka 33 akiwa na Grammy kadhaa. Anaamini kwamba walichokifanya sio sahihi kwa sababu hana umiliki wa kazi zake alizozifanya. Kwa hiyo anataka ajiondoe kwenye lebo hiyo. So huo ni mmoja kati ya mfano ambao Kanye anaulilia sasa hivi. Kwa hiyo Kanye kupitia Twitter amekuwa akieleza hayo. Nimeamua nikupe introduction, sasa twende kwenye kile ambacho amekiandika leo hii. Ameweka tweet hii hapa ambayo sasa hivi inasambaa sana huko mtandaoni, ambayo anasema, North, I'm going to war and putting my life on the line, and if I'm murdered, don't ever let white media tell you I wasn't a good man. When people threaten to take you out of my life, just know I love you. Kwa hiyo hapa anasema kwamba North huyu ni mtoto wake wa kwanza, naenda vitani na anaweka maisha yangu kwenye mstari, na kama wakiniua usikubali vyombo vya habari vya wazungu vikuambie mimi sikuwa mtu mwema. Pindi watu wanapotishia kukuchukua katika maisha yangu, Fahamu kwamba nakupenda. Sasa hii ni tweet ambayo kikweli wengi hawajaelewa. Yani kwa nini Kanye kaandika hivi na ni watu gani wale ambao wanataka kumchukua North kutoka kwake? Kwa hiyo ni mjadala mkubwa sana, watu wanajiuliza kwa nini Kanye kaandika hivi, na kingine wanajiuliza kwa nini Kanye mara nyingi sana amekuwa akiaddress kuhusiana na watoto, anamtaja North peke yake wakati ana watoto wengine ambao ni pamoja na Saint West, Chicago West pamoja na Psalm West, lakini mara nyingi sana amekuwa akimtaja tu North West ambaye ndio mtoto wake wa kwanza. Sasa ni kina nani hao ambao wanataka kumuua Kanye? Kwa sababu anasema hii vita ambayo anapigana na watu wazito, watu wenye malebo haya makubwa na miliki fedha nyingi sana. Kwa hiyo vita hii ni ngumu sana, na yeye amekiri kabisa kwamba ni muda wa Afrika wa nchini Marekani kuungana kwa ajili ya kupambania haki zao, na yeye anasema hii atahakikisha kwamba analipigania kwa kadri awezavyo. Sasa kuhusu hii ya kwamba North anamweleza kwamba pindi atakapouawa asikubali vyombo vya habari vya wazungu vimwambie kwamba hakuwa mwema, na kuna watu wanatishia kumchukua kutoka katika maisha yake. Watajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea. Na hiyo ni tweet ambayo ameiandika na akawa ameifuta, haipo, lakini bado ameendelea kuweka mfululizo wa tweets, ambapo juzi alikuwa banned kwa masaa kama 12, yani alizuiliwa kuendelea kutweet kwa masaa 12 kwa sababu alifululiza kuweka vitu vingi sana ikiwemo mikataba na UMG. Sasa hii sio mara ya kwanza by the way kwa Kanye West kutumia Twitter kuongea mambo mazito. Unakumbuka hapo juzi tu aliongea mambo mazito mno mpaka kumshutumu mke wake kwamba amemsaliti na Meek Mill, lakini pia maamko wake kwamba ni white supremacist, mtu ambaye anaona kwamba ni bora zaidi kwa sababu yeye ni mzungu, na waliyamaliza na ndoa yao ilikuwa imeingia kwenye matata. Lakini sasa hivi amekuwa akiongea zaidi kuhusiana na lebo hizi kwamba wasanii wanatakiwa wamiliki masters zao, lakini sasa ameanza kuingiza vitu personal kidogo kama hivi North kumtaja, na pengine ndio maana ameifuta hiyo. Pengine labda mkeo akamwambia no, hiyo sio vizuri, wewe endelea kuongea vitu vingine kuhusiana na lebo, lakini usimweke mtoto wetu katika haya mambo. Huenda ndio maana akawa ameifuta, lakini na uhakika kwamba tutaendelea kuona mfululizo wa tweets nyingi sana ambazo Kanye atakuwa anaendelea kuziweka. Kuna kitu kingine tena ambacho rapper Mase wamfahamu vizuri, alikuwa msanii wa Bad Boy Records yake P Diddy. Yeye amemchana Kanye hiki ambacho anakipigania sasa hivi, aliwahi kumkosoa. Ameandika, Kanye West, much of what you are feeling has been expressed before, but when I was saying it, the same system and mindset that you are fighting against today used you to shame me for living the very same system. Kwamba Kanye, kile ambacho unakiongea kimewahi kusemwa nyuma, lakini wakati mimi nasema mfumo ule ule na mtazamo ule ule ambao ulikuwa unaupigania leo ndio ulikutumia wewe kuniaibisha mimi wakati nilipoondoka kwenye mfumo huo huo. Remember your famous line, don't leave when you're hot. Kumbuka mstari wako maarufu, usiondoke unapokuwa like unapendwa. Huu ni mstari ambao wengi walitafsiri alimchana Mase, na ndio maana Mase anasema huu ni mstari uliomhusu yeye, na anasema I know today you may see it very differently, so kwamba najua leo unaweza ukaiona tofauti. You owe me and my family a public apology and then some if anyone owes you one, kwamba unatakiwa uniombe radhi hadharani au kwa wengine pia ambao unahisi wanastahili wewe kuomba msamaha, for alluding to the fact that me following God at the height of my career was a bad decision, kwa kueleza kwamba mimi kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu katika kipindi ambacho nilikuwa hot katika muziki wangu ulikuwa ni uamuzi mbaya. Kwa hiyo Mase anamtaka Kanye West amuombe radhi kwa sababu hiki ambacho anakipigania leo yeye Mase alikipigania zamani na akaachana na muziki akaamua kuokoka kuwa pastor, lakini Kanye akamcheka na kusema kwamba don't live when you're hot. Sasa mambo yamekuwa hayo, kuna watu ambao wanamsupport Kanye hadharani na wengine kimya kimya, lakini hiki ambacho anakizungumza Kanye kwa asilimia kubwa ni kweli kabisa kwamba hizi lebo kubwa hizi ambazo nyingi zinamilikiwa na wazungu zimekuwa zikiwanyonya wasanii na wanaishi kama vile watumwa. Well, ndio hivyo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.